Mgambo wawili na afisa mtendaji wa kata ya Bunju hii leo wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo wanakabiliwa na kosa la kumsababishia majeraha kwa kutumia rungu mkazi wa Bunju Dar es Salaam Robnson Oloth. Akisomea hati ya mashtaka mbele ya hakimu mkazi wa mahakama hiyo Mahira Kasonde, wakili wa serikali Mwana Amina Kambakono amedai kuwa washtakiwa wanakabiliwa na kosa moja pekee la kumsababishia mwananchi huyo majeraha. Upendo Michael anaeleza zaidi.
Inadaiwa kuwa washtakiwa wametenda kosa hilo Agosti 30 mwaka huu katika maeneo ya Bunju, ambapo walimpiga Robnson maeneo mbalimbali ya mwili wake kwa kutumia rungu. Baada ya kuwasomea shtaka hilo, washtakiwa wamekana kutenda kosa hilo, ambapo upande wa mashtaka umeeleza kuwa upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika. Wakili wa serikali Nasoro Katuga amedai kuwa licha ya kesi hiyo kudhaminika, lakini anaiomba mahakama hiyo isubirishe dhamana ya washtakiwa hao kwa sababu kuu mbili. Moja kati ya sababu inayotajwa na wakili Katuga ni hofu juu ya usalama wa washtakiwa hao kutokana na video ya tukio walilofanya kusambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, hivyo kuchochea hasira kwa wananchi na hata kwa ndugu wa majeruhi. Pia sababu nyingine ambayo Katuga ameibainisha ni kwamba majeruhi bado yupo hospitali anaendelea na matibabu na hali yake ya kiafya sio nzuri. Baada ya hakimu Kasonde kusikiliza hoja, amekubaliana na upande wa mashtaka ambapo washtakiwa wamenyimwa dhamana hadi pale ambapo watapojiridhisha na usalama wao, na kesi hiyo imeahirishwa hadi Septemba 20 ya mwaka huu. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.